أستغفر الله من ذنب يؤرقني، ونعمة منه في الإكرام تغمرني.
Watazamaji wetu, baada ya mapumziko mafupi, tukiwa tumeizungumza kwa upana aya inayohusiana na zaka, na sasa hivi tunaendelea katika aya nyingine inayomchambua huyu mwanadamu ambaye Allah amemweka ni khalifa na akamkabidhi mali, namna gani ahusiane na mali yake ili kuweza kuiletea manfaa dunia na asiiletee madhara. Hebu tuziangalie aya hizi zilizoko katika Suratul Baqara, sura ya pili kuanzia aya ya 261 na kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah. Allah ameamrisha utaratibu ufanyike hivi, utaratibu huu ukahitaji mali ili ufanyike, juhudi ziende, ikawa panahitajika mali, watu wakatoa katika njia hii ya Allah. Allah anawasema vipi watu hawa? Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale ambao hutoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kuifanya isonge mbele vizuri. Kamathali habbatin, ni kama mfano wa punje moja ya nafaka, punje ambayo ilipoingizwa katika ardhi, ambatat sab'a sanabil, iliotesha mmea ambao ukatoa mashuke saba. Kama ilikuwa ni mmea punje ya ngano, ilipoingia kwenye ardhi ikaota, ule mngano ulioota ule ukatoa mashuke saba kwa punje moja. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, mi'atu habba, kukawa kuna punje 100. Subhanallah, punje moja ulioingiza katika ardhi ikaotesha ule mngano mmoja, ule mngano ukatoa mashuke saba, kila shuke moja lina punje 100. Maanake tayari zimeshatoka punje 700 kwa punje moja ulioingiza. Allah amepigia mfano wa mtu aliyetoa mali zake kwenye kuendesha utaratibu anaoutaka Allah katika ardhi. Angalia uhamasishaji ulivyo mkali huu, mzuri sana hapa bwana. Kama utaratibu huu unafanyika huu, watu walielewa maana ya aya, wale wanaofanya shughuli za Allah wa binadamu kabisa katika dunia binadamu, swala la riba inayeyuka hiyo, inakimbia, haipo. Watu ambao wanatoa mali zao Allah anawahamasisha katika nini? Kuiendesha njia ya Allah, gurudumu lile analotaka Allah liwe. Ni kama mfano wa mtu ambaye amechukua punje moja akaitia katika ardhi ikaotesha mmea, mmea uliotoa mashuke saba, mashuke saba kila moja lina punje 100. Si hivyo tu, Allah akasema, mfano unaendelea, wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humzidishia zaidi ya hizo 700 kwa anayetaka kumzidishia. Subhanallah. Achilia mbali ile 700 ile utakaopata kwa punje moja, Allah akikuona ule utoaji wako ulikuwa umejisogeza kiasi gani kwake, anazidisha hicho kimoja ulichokitoa kwa njia yake mara anazotaka. Yudhaif, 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 yudhaif liman yasha. Kinachotakiwa hapa ni ikhlas lillah, uifanye shughuli ile Allah anataka hivi, mimi nimefanya hivi. Angalia anavyotuhamasisha Allah hapa. Sio nguvu. Nguvu imeshatajwa, kutoa kwa nguvu kiwango kidogo tu, 2.5 katika 100, utoe asilimia 2.5 kwenye zaka ile lazima utoe katika vitu ambavyo vimetajwa kutolewa zaka. Sehemu hii ni sehemu ya wewe na Allah. Gurudumu la dunia ili wewe umekabidhiwa mali na Allah, unataka kuona shughuli za Allah zinafanyika vipi, ukatoa kimoja, Allah anasema kama utapata mara 700 na nyongeza na nyongeza na nyongeza.
Allah alikuwa na uwezo wa kusema tu mara 700, lakini alikupa ule mfano ukae kichwani. Punje moja ioteshe mashuke 7, kila shuke lina punje 100, ili ile taswira ikae kichwani haraka, halafu uzidishiwe uzidishiwe uzidishiwe. Mwisho aya inamalizika kwa mtindo kama ingekuwa ni nyama inachomwa, basi hapo inamalizikia sasa, unainyunyizia, unaikamulia na ndimu au nini upate kuila. Anasema wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu sana, vitu vyake vingi sana. Hana wasiwasi wakati akikuongeza. Usije ukapata wasiwasi wewe ukaona nikitoa napata mara 700 na zaidi. Allah wallahu wasi'un, Allah ni mkunjufu, vitu vyake ni vingi. Alim, anajua, hapotezi hata kimoja, na anakujua wewe ukifanya unafanya namna gani, anafahamu hivyo. Sikiliza mfano unaendelea. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika kuendesha shughuli ya Allah, njia ya Allah, wanatoa mali yao. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha wakawa hawafuatii kile ambacho wamekitoa, mannan wala adha, hawafuati kwa masimango wala kwa kero. Maana yake ni kwamba kabla ujumbe haujamalizika, Allah anatoa, anataka ukitoa kwenye njia ya Allah kumhudumia yoyote yule, usiende kwa masimango wala usikere. Toa, ufanye heshima na Allah, uone umemtumikia Allah, sio kwamba wewe ni kwa sababu ya yule mtu. Umefanya vile kwa sababu Allah ndio amekuagiza ufanye vile. Anasema wale ambao, alladhina, wale ambao yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha wakawa hawakufuatia yale walioyatoa au vile walivyovitoa, mannan wala adha, kuvifuatilia kwa masimango wala kwa makero, wakawa hawafanyi hivyo. Lahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao yaliyoko mbele ya Bwana wao. Allah alikuwa anaweza kusema tu kuna malipo yao Allah atawalipa, lakini akasema malipo yao mbele ya Bwana wao. Taswira hii, taswira ya kwamba wewe kwa mfano unapewa cheti chako cha kufaulu, halafu anayekukabidhi ni mkuu, sawasawa na ambaye anapewa cheti cha kufaulu kwenda kukipokea tu darasani. Ulishakwenda zako kule, alafu siku moja umekwenda tu unamfuata mwalimu yoyote yule pale ulipotoka, unakwenda unafika kwenye uongozi, unapewa cheti chako hiki hapa. Wewe cheti kama siku hiyo ilikuwa ni mahfali, alafu ameletwa mkuu wa nchi, nyinyi ndio wale mnaopokea cheti chenu, unaonaje? Sasa Allah anazungumza malipo, namna ya kupewa, lahum ajruhum inda rabbihim, yako malipo yao mbele ya Bwana wao, wanakwenda kupokea malipo mbele ya Bwana wao. Wala khawfun alaihim, wala hakuna woga kwao, wasije wakapata woga kwa kutoa. Msipate woga. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anakuahidini ufukara. Wayamurukum bilfahsha, anakuamrisheni machafu, anakuambieni msitoe. Wallahu yaidukum maghfiratan wa fadla, Allah anakuahidini msamaha na nyongeza. Msiwe na wasiwasi. Wala khawfun alaihim, wala hawatokuwa na uoga hawa wa maisha ya dunia kuwa wana wasiwasi. Hapana, wasiwasi wa nini? Wala hum yahzanun, wala wao hawatohuzunika watakapofika siku ile ya huzni akbar. Wao hamna kabisa, wanafika ni watu wazuri tu. Duniani siku zote za maisha yao wanakuwa kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu, wako hivi: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliokwisha mkubali Allah ndio Bwana, kisha wakawa na msimamo. Msimamo namna gani? Istiqama ikoje hapo? Yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha. Istiqama. Wakiwa namna hii, kwa istiqama hiyo, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Siku zote malaika wanawaambia msiwe na wasiwasi nyinyi bwana, msiogope, msihuzunike.
Na siku wanakufa wanaambiwa wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahini nyinyi mnakwenda peponi tu. Malaika siku zote wanakuwa nao watu wa namna hii, wanawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni wenzenu, marafiki zenu duniani na akhera. Kwa hiyo hawa watakuwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na woga wala hawatohuzunika wakienda kule. Allah akagusa kipande kingine, anasema hivi: qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kauli njema. Siku ulikuwa huna kitu, ukamwambia mtu, bana, ndugu yangu leo sina kitu, insha Allah nitakupa mara nyingine, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mimi na wewe. Maghfira, msamaha, kumsamehe mtu utakavyopata fadhila wewe, kama ilikuwa kuna jambo amekukwaza, hili lilivyo zuri, khairun min sadaqatin, ni bora kuliko sadaka. Ukifikiria labda wewe ukitoa manake mtu mkubwa sana umetoa. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha, ni bora kuliko sadaka ambayo itafuatia masimango. Sadaka inayofuatia masimango hamna kitu, lakini kauli njema bado imejenga. Msamaha wa mtu kumsamehe ndugu yake unajenga kitu. Lakini wewe unajiona unatoa tu, unatoa, unatoa, alafu unaambia wewe kama sio mimi wewe vipi bwana? Au unataka ukitoa mpaka watu wakuone wakusifu. Unataka ukitoa yule aliyepokea ajisikie mnyonge kwako. Nini bwana, uchoki choki wewe kila siku wewe. Unataka akuone hivyo. Namna gani bwana? Vipi bwana? Yaani kila siku mpaka tukuoneone hapa, ajisikie mnyonge kwa sababu ana shida kwako. Hii inafuta kila ulichotoa, unashindwa na mtu aliyezungumza maneno hakutoa kitu. Alafu Allah akamalizia wallahu ghaniyun halim, na Allah ni tajiri sana. Usione ni mjanja wewe kukupatia wewe. Yeye ni tajiri, alikuwa anakupima nini utafanya. Tena ni halim, Allah ni mpole sana, kwamba mpaka dakika hii unafanya kitu kinamuudhi, lakini bado amekuachia. Yaani unastahili kuadhibiwa mara moja, lakini Allah bado ni halim, anakupa muda ujikumbushe, ukae vizuri, uombe msamaha yale uliowakerakera watu ukiwapa, ukae nao vema. Jamii inakuhitajia na wewe unaihitajia. Usifikiri jamii inakuhitajia wewe tu, wewe pia unaihitajia. Na zuri unalolifanya kwao, huwa umepanda kizuri, utavuna kizuri katika jamii, na ukipanda mabaya utavuna mabaya. Na si lazima uvune we uone mavuno yake. Umepanda vibaya, wanaweza wakavuna watoto wako, na umepanda vizuri, unaweza ukaja ukaona mpaka watoto wako wamepata ulinzi, we hupo. Wanasema da, bwana huyu bwana wazazi wake bwana hawakuwa mchezo bwana. Sisi bwana tuna kila sababu ya kuheshimu uzuri wake na mali yake na kila kitu. Hawa bwana wamefanya neema katika jamii hii. Hii jamii unavyoiona kila hatua wamegusa. Kwa hiyo wewe umepanda bila ya kujua, ulitenda tu ukaondoka zako, lakini kauli njema uliokuwa nayo na mazuri uliofanya, Allah anakuonyesha wallahu ghaniyun halim, na Allah ni tajiri na ni mpole, analinda mambo yako kila wakati na amekupa fursa utubu kila wakati. Watazamaji wetu, tunasimama hapa, tutakutana tena kwenye vipindi vijavyo. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
أستغفر الله من ذنب يؤرقني ويطرد النوم عن عيني ويحزنني. أستغفر الله كيف الرب أعصيه ونعمة منه في الإكرام تغمرني.
أستغفر الله من قول بلا عمل، وطاعة جرت الأقدام للعفن. أتوب لله من ذنبي وأسأله حسن الختام بأن ألقاه في عدن.
أستغفر الله من ذنب يؤرقني ونعمة منه